Bwana Yesu asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu katika huduma ya Divine Gospel Ministry, na leo tutakwenda kujifunza somo moja ambalo lina kichwa cha somo kinachoitwa Kushinda Dhambi za Sirini. Hebu tusome kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 14. Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Katika ulimwengu huu tunaoishi kila siku, ni ulimwengu ambao umejaa siri nyingi. Watu wamebeba siri nyingi katika mioyo yao. Watu wamebeba siri nyingi katika maisha yao. Nchi zina siri nyingi, taifa lina siri nyingi, dunia nzima ina siri nyingi. Kwa hiyo watu wamebeba siri nyingi ambazo ni nzuri na zingine ni siri mbaya, ambazo zikisemwa popote zinaweza zikaharibu mazingira, au zikisemwa popote zinaweza zikachangamsha mazingira, au zikisemwa popote zinaweza zikaleta maendeleo ya taifa au ya jamii. Kuna siri ambayo ukisema popote utakuwa umejiharibia maisha yako yote, na kuna siri ambayo ukisema popote utakuwa umefanikisha au umefaulu katika maisha. Ina maana siri ni hazina ambayo mtu amekuwa ameilinda katika moyo kwa ajili ya uharibifu na kwa ajili ya mafanikio. Na somo letu litalenga siri zile ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu, zile siri ambazo ziko moyoni mwako na ukiendelea kukaa nazo zitakuletea uharibifu mkubwa. Hizo ndizo tutakazoziongelea leo, namna gani ya kuweza kuzishinda siri ambazo zinaweza kukupeleka jehanamu, siri ambazo umezitunza moyoni mwako lakini mwisho wake ni aibu, na unashindwa namna gani ya kuzitoa, unashindwa namna gani ya kuzishughulikia ili uondokane nazo, ubaki kuwa huru. Kuna siri ambazo zimekufunga, zimekufanya kuwa kama mtumwa, au umekuwa mtumwa wa hizo siri, hujui utatoka vipi katika hizo siri. Sasa hizo ndizo tutakazoongelea leo, utaweza vipi kushindana nazo na kuondokana nazo. Ngoja nikuonyeshe kidogo umuhimu wa kutunza siri ambazo ni nzuri katika maisha yako, ambazo zimebeba hatima ya maisha yako, namna unaweza kuzitunza na umuhimu wake. Kumbuka kwamba ni rahisi sana kupokea kitu kutoka kwa Mungu, lakini ni ngumu sana kukitunza kile ulichokipokea kutoka kwa Mungu. Wapo watu wengi ambao wameharibu maisha yao kwa kutoa siri za ndoto zao, siri za maono yao, siri za mafanikio yao, siri za maisha yao. Mithali sura ya 21 mstari wa 23 inasema, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Siku zote adui hajui siri za nguvu zako, hivyo utafuta useme ili akumalize. Yaani unapofungua kinywa tu ukasema siri zako mbele zake, yeye anakuwa amekukamata tayari. Siku zote shetani huwa hachoki kutafuta siri za watu ambao wana ndoto kwa ajili ya kanisa, wana maono kwa ajili ya jamii, huwa hachoki. Hao ndio huwa anawatafuta siri zao ziko vipi ili aweze kuziharibu. Kumbuka yeye ni mharibifu. Sawasawa na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Wengi tunaposema tunafunua madhaifu yetu, na shetani hutumia hayo madhaifu yetu kuharibu hatima za watu. Vivyo hivyo wokovu wetu unakuja kwa kufunua kinywa kwa kukiri. Sasa narudi kwenye somo ambalo linasema namna ya kushughulikia dhambi za sirini. Kwa kifupi, dhambi ni nini? Dhambi inaweza kuelezwa kama ni kupotoka, ni machukizo, ni udanganyifu na upinzani wa mawazo. Dhambi ni wakati moyo unamwacha Mungu. Dhambi ni hali ya kuchagua maovu. Dhambi ni matendo mabaya mbele za Mungu. Dhambi ni uasi. Alafu nataka utambue jambo moja. Unajua kwamba dhambi ni zaidi ya kuua? Dhambi ni zaidi ya kuzini, kuiba, kutokutii wazazi. Dhambi ni namna ya kukengeuka, kwenda kushoto au kwenda kulia na kuacha kufanya yale tuliyoamriwa na Mungu.
Dhambi kwa Kiyunani linaitwa hamartia. Kwa Kiswahili ni kama kuacha alama au kuacha mstari. Na siku zote dhambi inatuwekea ukuta kati yetu sisi wanadamu na Mungu. Na kama unavyojua, Warumi sura ya 6 mstari wa 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa zipo dhambi zinazofanyika hadharani na zipo dhambi zinazofanyika sirini. Yaani hizo dhambi ni zile unafanya ambapo mwenyewe ndiye unayejua. Yaani inakuwa siri kati ya wewe na Mungu tu. Hakuna mtu mwingine wala binadamu yeyote anayefahamu hiyo dhambi uliifanya lini na wapi na kwa nani na kwa jinsi gani. Acha nikupe njia kadhaa za kuweza kushinda dhambi za sirini. Kumbuka kuna umuhimu sana wa kuweza kuachana na dhambi za siri, kwa sababu zinaweza zikakupeleka pabaya. Biblia imetaja watu kadhaa ambao walitunza siri ambazo ndani yake kuna uharibifu. Akani alifanya dhambi na akaitunza kuwa siri, lakini mwisho wake ilikuwa ni aibu. Anania na mke wake Safira walifanya dhambi ya siri, lakini mwisho wake ilikuja kuwa aibu. Daudi alifanya dhambi kwa siri, lakini Mungu aonaye sirini aliona. Lakini kwa kuwa Daudi alikuwa na moyo wa kushuka, alipona katika aibu hiyo. Nawe yawezekana una siri ambayo umeitunza, huwezi kumwambia mtu, huwezi kuieleza mbele za watu, inatia aibu, inatia huruma. Unajiuliza utamwambia nani ambaye atakusaidia ili kuweza kuondokana na dhambi hiyo. Lakini nataka nikupe njia rahisi ambazo zitasababisha uweze kuondokana na hizo adhabu zitakazosababisha uondokane na mauti ya milele. Kumbuka, siri ya uovu mwisho wake ni aibu ya milele. Hebu naomba utege sikio ukaweze kusikiliza njia kadhaa zitakazokusaidia ili kutokana na dhambi za sirini. Njia ya kwanza ni kukubali kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Soma kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 12. Njia ya pili ni kutubia dhambi na kuziacha. Tubu hiyo dhambi, tubu hiyo siri, iweke wazi, maana inaweza kukuacha pabaya, inaweza kukupeleka, ni tiketi rasmi ya kukupeleka jehanamu. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Njia ya tatu, jitenge na marafiki wabaya, wale ambao waliokufanya uingie dhambini, wale waliokufanya uingie katika hiyo dhambi ya siri mwanzoni kabisa, jitenge nao. Soma kitabu cha Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 na kuendelea. Njia ya nne, jitahidi kuhudhuria ibada. Jitahidi kuhudhuria ibada mara kwa mara. Sawa na kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. Njia ya tano, tendea kazi neno la Mungu ambalo nafundishwa kila mara ibadani. Sawasawa na kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 na ukiruka mstari wa 26. Njia ya sita, uwe muwazi kwa baba yako wa kiroho ili akusaidie kwa ushauri na maombi pia. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 12. Njia ya saba, jiunge na kundi la wanamaombi ambao wako kanisani. Jiunge nao ili uwe unafanya maombi pamoja nao. Sawasawa na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Baada ya kuwa umeachana na dhambi ya siri, umeitubu na umeacha, umekuwa mtu unayehudhuria ibada, jitahidi sana kuwa kielelezo cha matendo mema.
Sawasawa na Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 13 hadi 14. Pia jitahidi sana kusahau mambo ya nyuma na uyafute kabisa akilini mwako. Jitengenezee mambo mapya, amua kuwa kiumbe kipya, amua kuanza maisha mapya. Sawasawa na kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kuishi maisha mema yenye utakatifu pasipokuwa na dhambi za sirini inawezekana. Katika yeye atutiaye nguvu inawezekana. Usikubali kuishi na siri ambayo mwisho wake ni uovu. Kubali kuishi maisha ambayo uko na siri za mafanikio ya kimwili na ya kiroho ambayo yatakupeleka pazuri baadaye. Asante sana, Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wa Mungu Alex Dominic, mbeba maono wa Divine Gospel Ministry. Ninakutakia mafanikio mema, ninakutakia maisha mazuri ya kumpendeza Bwana Yesu, na siku moja tuonane katika uzima wa milele. Ubarikiwe sana. Shalom.